Na kila siku tunasikia sisi ndugu zanguni, khatibu yote, mtu yote anatoa muhadhara, mtu yote anatoa nasaha, anaambia watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni wasia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu mtangulia kabla yetu na sisi vile vile. Na neno taqwa au mcha Mungu katika maana yake mtoka katika mtu awe tahadhari, awe tahadhari, mtu awe tahadhari. Mpaka baadhi sahaba tafsiri taqwa mcha Mungu manake kama unapita njia ina miba, ina kitu mbaya mbele yako, huwezi kutembea hivi speed, lazima uangalie sehemu unaweka mguu wako. Sasa taqwa mcha Mungu manake usitembee ovyo, sio kila kitu mali unapokea unakula tu, sio kila kitu unafanya tu. Lazima uwe tahadhari, uangalie hii kitu mimi nafanya, je, sheria inasemaje? Sio kila kitu wewe una shida eti unaenda kuchukua mkopo benki riba. Mgobe Mungu. Sasa mcha Mungu manake uwe tahadhari, usimaasi Mola wako jalla jalala. Wasahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam tafsiri neno taqwa maneno mbali mbali, lakini madhumuni yote ni mcha Mungu subhanahu wa ta'ala, mgobe Mola wako vile ugobe siku kusimama mbele ya Mola wako, na kila kitu Mungu amekupa ndogo, chache, nyingi, ridhike. Utakiwa qanaa, utakiwa mtu akanii akubali kitu Mungu amekupa hii, alhamdulillah. Wengine hawana. Usitafute na fanya juhudi kutafuta riziki, fanya fantashiru, lakini usivuke mipaka kumaasi Mola wako. Kwa nini nasema hivi? Yaani ndugu zanguni, Allah Taala ametumba sisi na ameweka kwetu askari mbili, na yeye anajua kila kitu. Malaika yuko mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto. Raqibu atid, kazi yao nini? Ufanya wema hawa wanaandika, na ufanya mbaya hawa wanaandika. Na siku kiyama watakuja kwako wakwambia hapo umefanya wewe. Maana mimi naambia watu wengine wanashughulikia kumtafuta aibu ya watu bila kwamba watu nasaha wao na wao. Wewe ushughulikie na umma. Umma Allah ameumba watu na yeye akamjalia mlinzi wawili wanafuatiliana kuhusu mtu akafanya wema ataandika malaika, tafanya wewe mbaya malaika ameandika. Ila wewe kama ndugu yako amekosea, nasaha, lakini nasaha madhumuni yake sio fadhiha. Nasaha ya mtako mtu anyoke, mtu ajue haki. Na wewe kama huwa nasaha ukubali, hakuna mtu amekamilika. Sasa ndugu zanguni, Umar bin Abdul Aziz anasema mcha Mungu sio kufunga sana mchana, na mcha Mungu sio kusimama usiku manane kusali qiyamul layl, sio peke yake hii mcha Mungu, lakini sio peke yake hii haitoshi. Lakini mcha Mungu unaacha kitu Mungu ameharamisha na unatekeleza kitu Mungu ameamrisha. Sasa mmoja asema shair, mcha Mungu manake useme usidharau dhambi ndogo kubwa, dhambi ndogo usidharau. Vile vile uwe kama mtu anapita barabara ina miba, kama anasema awali hapa, anatembea kwa tahadhari, sio unaweka mguu hapa mguu hapa, uwe hivi katika duniani. Mzanguni Waislamu, kila nabii Allah ametuma katika ummati wake zamani, manuh wote manabii wote wametangulia mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salam, alikuwa kila mmoja anamwasia ummati wake, watu wake, anamwambia ala tattaqun, mcheni Mungu, inni lakum rasulun amin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mcha Mungu manake wewe uwe na tabia nzuri, sio mcha Mungu wewe yani unaonekana mcha Mungu lakini tabia yako mbovu, hiyo sio sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadith imesahihisha Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad yake, baadhi ulama wanasema dhaifu, lakini Imam Ahmad kasahihisha. Mtume kamwasia Abu Sa'id al-Khudri kasema, nakupa wasia Abu Sa'id, mcha Mungu. Mcha Mungu ni kichwa kila kitu. Ushamgoba Mungu, mcha Mungu mambo yako yote yote ni itaenda vizuri. Yaani mcha Mungu kama uchamu wewe umeogopa Mola wako, kama ile kipini ya gari talala sio unapata ishakaa vizuri, ingine wote ni itanyoka itakaa vizuri. Miongoni Waislamu, mtu manake mgobe Mungu, tekeleze amri ya Mungu.
Na ajue yeye iko siku atasimama mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani, kitabu yetu Qur'ani, desturi yetu, katibu yetu hii ameweka wazi mtu yeyote amemcha Mungu atapata kitu gani mwisho yake. Sio nasema akiba hayozi. Akiba ya mcha Mungu ndio nini? Akiba yako mwisho wako itakuwa nzuri. Wal aqibatu lil taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Mungu anasema hivi jalla jalaluhu. Na malizia ndugu zanguni, watu kama watamcha Mungu, na leo dunia njaa, maradhi, hofu, deni, balaa, nchi nyingine wanapigana, wanagombana, sababu ni watu wameacha mcha Mungu. Ndio maana Mungu anasema walau kama watu wa mji wameamini imani kweli kweli, wameleta mcha Mungu, Mungu anasema atamfungulia katika mbinguni baraka, yani mvua, neema na khairi, na ardhi inatoa matunda, watu wanaishi katika hali nzuri kabisa. Mwisho kabisa, mcha Mungu ina matunda. Matunda mcha Mungu nini? Haraka haraka mimi nitaja hapa chache tu. Ya kwanza, utakuwa na izza, utakuwa na heshima yako. Kwa nini? Kama utamcha Mungu, Mungu atakufanya nyepesi kujua dini, kuelewa nyepesi kitu. Maana Mungu anasema wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Ya pili, utafaulu. Na Mungu anasema wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ewe Muislamu, mcheni Mungu ili nyinyi ufaulu. Kama utakuwa mcha Mungu, Mungu atakupenda, atakunusuru kila wakati uko na wewe, na Mungu atakulinda. Imekuja aya mbalimbali, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah anampenda watu mcha Mungu. Allah uko na watu mcha Mungu, anamsapoti, na Allah atakuwa wali yako jalla jalaluhu. Ya nne, kama utakuwa mcha Mungu, Allah atakujalia utajua haki na batili. Maanake mara nyingine inakuwa ni muhimu wewe kwa ujanja wako, kwa elimu yako, kwa degree yako, kwa shughuli yako, kwa nia yako yote, huwezi kujua haki, huwezi kujua haki ilivyo, wewe huwezi kujua batili ilivyo. Kivipi? Wewe dhaifu, sitapenda kujua haki. Ombe Mungu. Sio Mtume katika dua anasema Allahumma arina haqa haqa warzuqni tibaa, e Mungu inaonyesha mimi nione haki ilivyo. Mara nyingine kitu unaona batil, kumbe haki. Simomba Mungu, Mtume naomba Mungu, e Mola wangu, mimi mwenyewe binafsi siwezi kujua haki ilivyo, naomba msaada kutoka kwako, nijalie nijue haki mimi ilivyo, alafu nimpate. Sio haki niyajua alafu naacha, alafu batili inaonyesha ilivyo ile niache. Hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua maarufu. Sasa wewe muomba Mungu akuoneshe haki ilivyo ile umpate, na batili ilivyo ile umache. Wewe peke yako huwezi kujua. Maana Mungu kamwambia Suleiman alayhi salam, fafahamnaha Suleiman. Daud babake ameshinda katika masala hii hajapatia, lakini Allah akamfahamisha nani? Sema idhan alfahmu wal ilmu min indi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zanguni, ya tano, yeyote atamcha Mungu, Mungu atampa riziki, atafanya mambo yake nyepesi. Sasa khutba yangu yote, mcha Mungu matunda yake nini? Matunda ya mwisho utaingia peponi. Inal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Na Mtume akasema pepo iko kitu watu hawajawahi kuona. Sasa tumche Allah.